Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kumkomesha adui anayekusumbua. Usimpe amani adui kabisa anayekusumbua, kwa sababu unaweza ukamsamehe kwa mara ya kwanza, mara ya pili, lakini ukiona anakusumbua kwa mara ya tatu, basi utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Lakini kabla sijaendelea, mpendwa mtazamaji, nikukumbushe kwamba niko Dar es Salaam na lakini unaonana mimi kwa appointment tu. Unanipigia asubuhi saa 2 kamili, halafu unaonana, unakupangia muda wa kuniona na kuna utaratibu wa kuniona. Unaona? Halafu watu wa Zanzibar, nitakuwa Zanzibar kuanzia tarehe 12, 13, 14, 15 na 16. Utaratibu ni ule ule, unaniona kwa appointment. Kwa sababu nikiruhusu watu wengi, wanakuja wengi sana. Kwa hiyo ninaweka utaratibu wa kuniona kwa appointment. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lakini nikukumbushe kwamba pia ninatibu magonjwa sugu, lakini pia ninazo dawa za mvuto mkali sana wa pesa na mali, ninazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, lakini pia ninayo dawa inaitwa KKK. Dawa hii imeonyesha matokeo mazuri sana kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali. Utaingia popote, utakubalika. Basi mtazamaji, turudi kwenye mada yenyewe, na ni kichwa cha habari kinasema usimpe adui amani. Lipa kisasi kwa adui anayekusumbua. Wakati mwingine mpendwa mtazamaji, napigiwa simu nyingi sana, watu wako nje ya nchi huko. Mtu yuko sijui Saudia, mtu sijui yuko nchi gani, anateseka, lakini kanakuja kama mtu kanakuwa kanamchongea kwa bosi. Wafanyakazi ofisini, mtu anakukosesha amani. Sasa leo nitafundisha remedy moja ambayo itamvunja vunja adui yako mifupa mpaka atakoma. Inaweza kaa ikamvunja kwa kitu chochote, inaweza kwa ugonjwa, kwa ajali, kwa kila kitu. Ukishaona mtu amekuchokoza mara ya kwanza, msamehe. Akachokoza mara ya pili, msamehe pia. Lakini ukivumilia mara ya tatu ya mwisho, huyu anaweza akakuua. Sasa kabla hajakuletea madhara, kabla hajakuua, fanya remedy ifuatayo. Utatakiwa uchukue mfupa wa mnyama yeyote, iwe kuku, umenunua kuku, lakini asiwe kuku wa kizungu, wa kienyeji au ng'ombe. Nenda kule machinjioni ama nenda kanunue kilo 1 ya nyama, kisha nakupa nyama yenye mifupa. Ukiweza kupata nyama ya mbavu ni nzuri, kwa sababu mbavu zake zinakuwa bapa, au mfupa yoyote. Kabla hujaipika, toa mnofu pale kwenye mfupa, ubakie mfupa tupu. Halafu andika jina la adui anayekusumbua. Nimesema awe ameshakusumbua zaidi ya mara 3 mpaka 5. Ukishaandika jina lake, chukua marker pen, andika jina la adui anayekusumbua. Ukishamaliza kuandika jina lake, paka anointing oil, mafuta yote ya upako. Ukikosa mafuta acha. Weka hiyo mfupa chini chumbani kwako, uache mpaka saa 9 alfajiri. Utakapoamka saa 9 alfajiri, chukua nyundo, anza kuponda ule mfupa mpaka ulainike. Huku unasoma kitabu cha Zaburi. Uwe Mkristo au Muislamu. Muislamu unaweza kusoma surati inayohusiana na maadui. Mkristo utasoma kitabu cha Zaburi. Nikuonyeshe kidogo hapa, nikusomee. Samahani, nageuza kamera kidogo ili niweze kusoma. Zaburi sura ya 53 mstari wa 5. Hiki kitabu cha Zaburi kimeandikwa na mfalme alikuwa anaitwa Daudi. Hapo watashikwa na hofu kubwa. Hapo watashikwa na hofu kubwa, hofu ambayo hawajawahi kuiona. Maana Mungu ataitawanya mifupa ya adui, nao wataaibika, maana Mungu amewakataa. Mwambie Mungu awakatae adui zako na atawanye mifupa yao. Kitabu cha Zaburi sura ya 53 mstari wa 5. Biblia imekuruhusu kupambana na adui anayekutesa kwa watu ambao ni Wakristo. Endelea kuponda ule mfupa kwa nyundo, ponda kwa nyundo juu ya jiwe mpaka ule mfupa upondeke, huku unanuia wewe fulani, unamtaja jina. Kumbuka kuandika jina lake juu ya mfupa, na hiyo mfupa ulale chumbani kwako. Halafu anza kumtaja jina, wewe fulani, kama ulivyoamua kunitesa, na mimi ninakuponda ponda mifupa yako kwa ajali, kwa kuvunjika, kwa kuugua magonjwa ambayo yatakuvunja mifupa yako, magonjwa makubwa kama kisukari, magonjwa makubwa kama kansa. Kama ulivyoamua kuponda ponda maisha yangu, na mimi naponda ponda maisha yako. Huku unaendelea kusoma ile Zaburi sura ya 53 mstari wa 5. Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, na anaangalia neno lake ili aitimize. Kwa hiyo adui yoyote anayekutangazia vita, hata kusoma katika Biblia, Mungu alikuwa anawaadhibu maadui kwa mapigo ya upanga, kwa mapigo ya njaa, kwa mapigo ya wanyama wakali, kwa mapigo ya tauni, magonjwa yasiyotibika. Kwa hiyo wewe usijifanye wewe mtakatifu kuliko Mungu kumchekea adui. Kama Mungu mwenyewe aliwapa adhabu, unaona adui amekuchokoza mara ya kwanza, mwangalie mara ya pili, mwangalie mara ya tatu, achilia mapigo manne ya Mungu. Fanya hii remedy. Ukishamaliza kuponda ponda ule mfupa sasa umelainika. Chukua mkaa wa moto, choma ule mfupa mpaka akisha unateketea. Utasema kama vile nilivyoponda ponda kwa kutumia Zaburi sura ya 53 mstari wa 5, uteketee mifupa yako kama mfupa au mnyama unavyoteketea na jina lako hapa, uteketee. Halafu subiria ndani ya wiki 6. Sasa unaweza kuwa unafanya hii remedy mara moja kila wiki, mara moja kila wiki kwa wiki 6 mfululizo. Nimekuja kugundua remedy zinafanya kazi vizuri sana ndani ya wiki 6. Kama mwili wako ni msafi inaweza kuchukua siku 7 ama wiki 6. Lakini ukisoma na neno la Mungu nilivyotaja, huyu adui atapigwa kwa mapigo makali sana. Hizi zinaweza kuwa ni ajali, yani mpaka kama mfupa ilivyoteketea, hakisha na yeye unamwambia Mungu amteketeze, avunjike mifupa kama mfupa unavyopiga. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe kwamba ninatibu pia magonjwa sugu mbalimbali. Na ninatuma kokote Tanzania. Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Na ninatibu magonjwa sugu, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. So dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, ugumba, kansa ya kizazi, matatizo yote ya shida ya kizazi, mirija kuziba, dawa utatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Dawa inaweza kuondoa uvimbe wa sentimita 7 na utapona kabisa. So dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi unatumia kwa muda wa mwezi mmoja na utatakiwa unapima kila wiki. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, magonjwa ya kinywa na meno. So dawa kwa ajili ya figo. Wahi mapema kidogo kabla hujaanza dialysis, figo zinazouma, figo zenye mawe, figo zenye maji, figo zilizovimba, tunakutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona kabisa. Lakini wakati mwingine kwa upande wa figo chunguza sana pressure na sukari. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, bawasiri na kutibu kwa muda wa wiki 2. Sitataja magonjwa yote kwa sababu sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Tunazo dawa pia kwa ajili ya, na kwa wale tena nimekumbuka kuna wengine wanapenda sana kuonana na mimi. Ukiwa hapa Tanzania utalipia $1,000. Ninakufuata mpaka ulipo. Ukitaka tunasoma dua, ukitaka tunafanya chochote, $1,000. Ukiwa nje ya Tanzania, hapa Afrika, East Africa kwa mfano, tunapozungumza Kiswahili, utalipia $1,500. Nje ya Afrika sasa hapo ni maelewano, na pasipoti zangu huwa zipo, ziko tayari muda wote, na mimi ni mtu ambaye wanasafiri kweli kweli, wanasafiri sana. Namba yangu ya simu kwa watu wa TikTok iko kwenye profile, watu wa YouTube pia iko kwenye profile. Ukikliki picha yangu itakupeleka moja kwa moja kwenye profile, utaona namba yangu ya simu. Lakini pia watu wa YouTube, watu wa TikTok, ukitaka kucomment njoo comment YouTube, huko ndo najibu message. Una shida sana, andika message WhatsApp, andika message moja tu nitakujibu. Watu wa Kongo mnapenda sana kutuma voice na Warundi. Mnaita nini? Ma audio. Huwa sijibu voice kabisa kwa sababu ninapokuwa nazisikiliza unakuta simu inaingia, kwa hiyo kunakuwa na mwingiliano mkubwa. Niandikie message ama nipigie direct. Simu zangu ziko wazi saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kama kuna ugonjwa wote nimesijautaja hapa, ni hapa wanataja magonjwa machache, tafadhali nitumie message WhatsApp na nitakujibu. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Bye.